Mahafala ya leo ni ishara ya ukakamavu ya chuo kikuu cha Garissa na wanafunzi wake, hasa baada ya shambulio la kigaidi chuoni humo. Na leo wanafunzi 462 walihitimu kwa vyeti mbalimbali katika masomo tofauti.
We've graduated 462 graduates or students, and I take this opportunity as the Chancellor of this university to congratulate them.
Mkuu wa chuo Profesa Hellen Sambili ameeleza jinsi chuo hiki kilivyojikwamua kutoa lindi la hofu na shambulio lililosababisha vifo vya watu 146 mwaka 2015.
The security has improved very much. That's why I started by thanking the Ministry of Interior and National Coordination for stationing security officers, 30 of them here.
Mubarak Ali ni mmoja wa waliohitimu leo na shahada ya ualimu. Anatueleza jinsi usajili wake chuoni humo ulivyotatizwa na shambulio. Ilikuwa jiunge mwaka 2015, ila kutokana na matukio alichelewa mwaka mmoja.
I have joined the university 2016 April after the attack. Unfortunately, it has delayed our academic years.
Kwa Ali na wanafunzi wengine hasa walioathirika moja kwa moja ni ishara ya ushindi na ukakamavu wa wanafunzi katika chuo hiki ambacho ndoto za wengi zilikatizwa kutokana na matukio ya kigaidi miaka 6 uliopita. Yusuf Mahatabdi, Runinga ya K24, Garissa.